Arsenal away kit jersey is out, lakini mafan wa Arsenal hata akili iko huko, akili iko kwa Bruno, akili iko kwa Bruno G. Yaani bwana, tunaenda pale kwa Fabrizio, tuko pale kwa Einstein. Kazi ni kunyemelea kama Dante, kazi ni kunyemelea kidante style bwana. Mimi bwana, wakiannounce kuwa here we go Bruno G to Arsenal, itakaa mbaya. Hakuna timu inaweza kupiga na away kit, hakuna timu itatupiga na hii away kit. Lazima champions wa defend title. Ati sasa Manchester itupige OT na hii away kit, itupige OT na hii away kit. Na sasa pale Stamford Bridge tuliwaambia bwana Chelsea bado tuendelea kuoa na hii away kit yetu, tukienda na pale Stamford Bridge lazima tukanyage. Wacha sasa tunyemelee pale kwa Fabrizio Kidante style, wacha tunyemelee here we go. Bwana Bruno akikuja, Bruno G akikuja, tuliwaambia bwana Bruno ni jamu, Bruno ni huyu anakuanga Newcastle, lakini akikuja Arsenal bwana maneno kalakala, itakaa mbaya, itakaa mbaya.
We are moving away from this. This one now is like haibambi. Hii sasa hii haibambi vizuri. Ila sasa inabamba jo ni hii. Hii sasa ndio iko juu.
Tena Chelsea away kit yao ni hatari. Hiyo ya black ni hatari na hiyo logo inakaa gold gold ni mbaya.
Which team do you think has released the best jersey so far in the Premier League?
Home kit, away kit, third kit in the Premier League is Manchester United. Manchester United. Yeah, that is the home kit. Very very sweet. Yani hata unaweza enda nao kila mahali, hata ofisi unakubaliwa kuingia na hiyo jezi.
Mpaka tai unakubaliwa kuweka ukitaka.
Yeah, the second one I think nimeona Arsenal they're not bad.
Away or home?
That away kit, away kit, away kit yao ni mbaya, ni tamu sana.
Away kit yao.
Tena Chelsea away kit yao ni hatari. Hiyo ya black ni hatari na hiyo logo inakaa gold gold ni mbaya.
Umesema hiyo logo peke yake.
Alafu tena hii ya Manchester United tena ya blue mazee ni mbaya. Lakini sijabambika na hizo zingine zote zimebaki. Yenye tena nimeona inakaribia kukua tamu sana. Newcastle kit. The home kit.
Sema black and white.
The home kit.
Huwa inakula kila siku.
Aya, inakula daily mazee.
Eh?
Timu zimechangamka. Oh, away home kit ya Chelsea ndio inakaa ya nini ya SDA ya Yes.
What do you know about this jersey ya Man United? The away kit of Man United, the blue jersey.
We've done a lot with it, man. Tumebeba nayo ligi, tumefika nayo finali, yani tumebeba nayo vitu mingi sana hata kwa Europa pia. Tukivaa hiyo jezi tukipiga Ajax kwa final ya Europa. Tulikuwa tumevaa hiyo jezi.
Pogba akifanya mambo yake.
Pogba akifanya mambo yake na kina Rooney.
Na Zlatan wakiwa pale juu wamevunjika vunjika miguu.
Wamevunjika vunjika mazi, ilikuwa Zlatan, ilikuwa Shaw, ilikuwa Bailey, ilikuwa sijui nani.
Eric Bailly. What at least iendelee.
Walikuwa wanakaa hivi kwa bana, ilikaa mbaya, lakini hii jezi ni ya mabao na vikombe. So hii season tunataka kuwapatia tu hao watu warning. Mkae mkijua Manchester United vikombe atakuwa naona jua zinaweza kuwa zimeenda.
Ni mbaya.
Jitakaa mbaya.
Jezi za Champions of England zishadonjo. Jezi za Champions of England ziko ndani ya Rovin Sports Arena. Cheki vile nimedunga ya away. Cheki uzi, cheki pamba safi ya away. Hii ni jezi ya kushinda vikombe. Wewe ni Champion of England aje na ati una jezi ya away? Atunauliza haijafi. Nani amesema si mimi nimevaa, imetoka wapi? Iko hapa ndani ya Rovin Sports Arena, si ukuje ukuachue. Manchester United fans, bana tuingia hapo comment section. Mmeona jezi yetu ya away ishakuwa release na ndio hii. Nataka we rate out of 10. Wewe unaipea rate ya ngapi? Bana hii jezi ni kali. Hii ndio itakula next season hii. Hii ndio itakula next season bana, ambia hapo comment section unairate ngapi? Mimi naipea 10 over 10. 10 over 10 bana. Hebu irate hapo comment section bana. Wewe.
Guys, hebu sikizeni huyu msichana vitu anasema. Hey.
Arsenal away kit. Kama kuna timu ninaaminianga ikitoa jezi ni Arsenal, inatoanga jezi kali, lakini haka ka away ni kabaya. Haka nako ni kabaya kushinda kale ka Manchester United. Sasa mnakaa ile ya Manchester United ile ya black last season, ile yenye ilikuwa na yellow yellow huku. Sasa mnakaa Wakamba wa majuu. Hiyo yellow yellow inakaa ni kadhonzoni.
Hold on, hold on. Jezi ni yetu ama ni yenu? Jezi ni ya Arsenal ama ni ya Chelsea? Hata ikae ya Wakamba, ikae ya Wakisii, wewe kama fan wa Chelsea na kuhusu nini? Jezi ni yetu, tunaipenda hivi. Unaona venye iko hivi hivyo, ndo unaona hizi marangi za Wakamba hizi. Hizi marangi za Wakamba ndo zinani tano. Hizi ndo marangi tunapenda. Inawahusu nini? Nyinyi inawahusu nini? Mkitoa chuki na roho chafu na roho mbaya, jezi yetu ni moto bwana, na hamwezi tuambia kitu. Hamwezi tuambia kitu bwana. Anyway guys, watu wangu wa Arsenal, ingia hapo zile Sports Style Hub. Chukua jezi yako ya away kit. Watu waseme sijui inakaa ya Wakamba sijui Wakisii, wewe usisikie kitu. Jezi ni yetu na ndio jezi ya kubeba vikombe. Na ndio tunawapiga nao tena. Hawa Chelsea, hii jezi ndio tutakuwa tunakuja kuwapiga nao kwa kwao Stamford. Wewe, watch out, watch out.
Lakini kusema ukweli, I'm in love with the away kit ya Chelsea. Bwana, hii jezi ni moto. I'm even confused. Ni retro kit ama ni jezi za kisasa? Ai bwana, hii jezi nayo ni moto.
Hiyo jezi ni moto bwana. Yaani jezi hata ukipeleka nayo mahari wanakukaribisha na furaha na nderemo na shangwe. Hii ni jezi ambayo ukienda na kufunga nayo harusi watu wanavaa bwana. Ai, jezi imenifurahisha. Lakini ile home kit ya Chelsea, hapo na mlioshwa. Hapo mlifunikwa. Hebu angalia pia Manchester United, hii ya home. Hii jezi pia ni mbaya bwana. Na za Arsenal ya home na away. Hapana bwana. Hizi jezi ni mbaya. Hizi lakini ya home kit ya Chelsea hapo mlifunikwa. Lakini hii ya away kit bwana jameni. Hii jezi ni mbaya. Anyway, haijafika kwa shop bado hapo RNG Plaza Netbusters. Lakini ikifika tu hivi ndawa plug na jezi zangu ni original kits. Mimi siuzangi vitu fake. Angalia hii pamba ni ya 2024 lakini bado ni original. Wewe zikifika tu hivi bana mkuje mpiganie.
To be honest, nimeona hii jezi ya Manchester ya color blue. Nikatamani sana tungepatia watu game week 1. Mnavaa jezi ya color blue? Mnavaa jezi ya color blue ya away kit? Bwana, tungepatiwa Manchester na jezi yao ya color blue tungekanyaga shingo tuue. In fact tungedhani ni Chelsea. Tungedhani Chelsea na ile hasira ya Morgan Rogers. Tungekanyaga Manchester kuua. Anyway, Manchester wajue kama wameanza kuvaa jezi ya blue next season away. Wakiwa away, hawezi piga Arsenal. Hawawezi piga Arsenal na any other team. Bwana, usikubali kupigwa na jezi ya color blue. Hata Chelsea wanajua kutupiga na kuanga ngumu. Hao mjua wanavaa color blue daily. So wanavaa color blue daily, lakini Manchester ya kit yenu ya color blue tusiwapate nayo. Juu sisi tukiona timu ya color blue mnajua tuko na hasira ya PSG. Tuko na hasira ya PSG na Chelsea pia tunaichukia juu inavaa color blue. Sasa Manchester imejaa kwa Max. Bwana, wangepatia watu game week 1. Hii jezi yao ya color blue away kit tungewakanyaga na shingo. Next season lazima tubebe EPL. Hakuna mtu anachukua kwa Arsenal. Hakuna timu nyingine inachukua kwa Arsenal.
Guys, tukue tu honest as football fans. Arsenal imetoa away kit yao ndo hii hapa. Man U walishatoa yao juzi ndo hii hapa. Chelsea nao walishatoa yao ndo hii hapa. Between these three away kits, ni timu gani imetoa away kit noma? Ah, tusidanganyane, tukue tu honest kama football fans. Usijibu hapa kama mtu wa Arsenal ama mtu wa Chelsea ama mtu wa Man U. Kuwa tu honest kama football fan. Timu gani imetoa jezi noma hapa? Mimi sitaki kuongea. Juu nikiongea nitaharibu. Ah, nataka nyinyi mniambie ni timu gani imetoa jezi noma. Mimi siongei. Eh? Anyway guys, ingia hapo Zile Sports Style hapo, chukua away kit ya timu yako. Kama wewe ni wa Man U, kama wewe ni wa Arsenal, kama ni wa Chelsea, zimejaa hapo. Namba iko kwa bio.
Watu wangu, tunaongelea Chelsea ati Chelsea wametoa jezi ya home kit mbovu. Umeona jezi ya away kit ya Chelsea? Umeona jezi ya away kit ya Chelsea? Hapana. Hiyo jezi ni noma. Hiyo jezi ni hatari bwana. Ah ah. Hao watu wa Chelsea wametoa hii mambo wametoa wapi? Wameanza kutucopy.
Masagara, eh? Hii jezi lazima nikubuyie na uhakikishe tukicheza na Man U, day Chelsea inacheza na Man U, uvae hiyo jezi. Hiyo jezi nakubuyia, nimeofa nakubuyia for free, usinilipe, nakubuyia.
Sorry. What? Sorry? Sorry? Sorry?
Naona watu wengine walikuwa wanateta, oh, Chelsea wako na jezi mbaya, home kit ni mbaya, lakini nyinyi mmeenda mkaona hiyo away kit. Umeona away kit? Enda uangalie hiyo, ndio utajua sisi ni wanoma sana. Tumesema tukienda nje, hata wewe tuseme ukiwa kwa boma, unaweza tembea hata na short, unaweza tembea hata na vest, eh? Unaweza vaa nguo yote unataka, lakini ukienda away lazima ung'are, lazima ushtue, uende kama mgeni, eh? Ndio nasema ya kwamba watu wangu, eh? Hii jezi la yani niko na morali ya kugift mafans wangu wawili. Lazima ni gift mafans wangu wawili. Hii ni jezi unaweza enda kwa ofisi, hii ni jezi unaweza dunga ukienda harusi, hii ni jezi unaweza enda nayo nyumbu. Upeleke na mahali kwa bibi ukivaa hiyo jezi. So wa mafans wawili tu nitawagift hii jezi.
Na timu zenyu zikimaliza kuwatolea jezi mbovu mbovu, tafadhali mtafute jezi ya Chelsea at least mjifiche nayo. Juu hii tu ndo away kit yenye ina make sense, yenye inakaa vizuri. Hizo jezi zingine mmetolewa zinakaa kamisi, zingine zinakaa mandizi. Huwezi tofautisha jezi na t-shirt ya campaign. Next year wakiingia na hizo mayellow yellow kwa campaign, mtu atadhani ni wauda. Inafaa kuwa a touch of yellow, as you can see. A touch of yellow, alafu inawekwa badge ya World Champions. Yaani jezi ni kali. Na tulisema ukitaka jezi kama hii inapatikana Zele Sports Style Hub, na namba inakuanga kwa bio na delivery inakuanga free countrywide. Usivae jezi zinakaa tent za nini? Zinakaa yellow yellow. Vaa jezi kali. Chelsea tu ndo imetoa away kit noma. Hata wewe mwenyewe unaona, ukiangalia unaona ni kali. Unaweza enda nayo kila mahali. Meetings, unaweza ingia nayo kanisa, unaweza enda nayo dinner date, unaweza enda nayo Christmas, kila mahali. Hata wewe unaona ni kali.
Black with a touch of yellow. Si mayellow na kama ndizi. Touch of yellow.
Ndugu yangu, nimeona kama ile jezi inakufurahisha.
Ehe.
Hii jezi inakufurahisha.
Hii ndo napenda hii. Hii jezi ndo napenda hii.
Lakini nataka kupea tips.
Ehe.
Hii jezi nakubaia. The agreement condition. Eh?
Niambie.
Unadunga hii jezi siku tunacheza na wewe.
Na hii kitu itoke juu. Hii kitu tunafanya mnapigwa. Tunapiga huko na wewe.
Hii tutatoa.
Hii natoa.
Okay, for you utavaa, lazima iandikwe Chelsea. Unaidunga.
Ah, Chelsea gani? Hamna.
Mimi pia naweza amua nivae ile ya
Sasa wapi Chelsea hapa? Mimi nataka kuandika yangu, wapi yako Chelsea?
Bana, tumeagree utavaa hii jezi tukicheza na Man U.
Ah?
Tukicheza na Man U unadunga Chelsea.
Ah, Hata nijibaie.
Unadunga hii jezi.
Hii hata nijibaie lakini nitatoa hizi takataka hizi.
Alafu navaa siku ya Man U tukicheza na Man U.
Hizi mlipiga nani? Mlipiga nani hizi? Na maneno kupiga wana wewe.
PSG. Hii tulipiga PSG. Na unajua bao ngapi?
Kunya Kunya hataki kuona hizi ufala hizi. Kunya hataki kuona hizi ufala.
Bana, haina shida watu wangu. Masagara amekubali.
Jezi nibaie lakini toa hizi vitu. Hizi ndio.
Wache niambie mafans Kenya umesema ndugu yangu.
Sawa, sawa, mwambie.
Masagara ameamua atadunga hii jezi na itakuwa imeprintiwa Chelsea. Atavaa siku tunacheza na Man U. Amekubali.
Ah, si siku ya Man U.
Arsenal away kit. Kama kuna timu ninaaminianga ikitoa jezi ni Arsenal. Inatoanga jezi kali. Lakini haka ka away ni kabaya. Haka nako ni kabaya kushinda kale ka Manchester United. Sasa mnakaa ile ya Manchester United ile ya black last season, ile yenye ilikuwa na yellow yellow huku. Sasa mnakaa Wakamba wa majuu. Hiyo yellow yellow inakaa ni Kathonzweni FC inacheza. Next season wakicheza kwa uwanja wakiwa away matches watakuwa wakikaa kama ni tu tent, kama wana advertise nini? Malaria. Ni tu yellow yellow venye tumejaa. Ulikuwa na tu, watu wanaweka tu yellow tudogo. Angalia hata ya Chelsea ya away ni black alafu iko na tu yellow tudogo. Arsenal wamejaza yellow kila kona. Ni kama mnaenda kufanya advertisement ya malaria. Anyway, ajua mtaleta hasira lakini bado kanakaa vibaya. Kama kitu inakaa vibaya, inakaa vibaya.
Which Premier League club do you think has the hottest and the best kit so far?
Chelsea.
Chelsea.
Yes. Away kit.
Which kit? Away kit.
Away kit. Away kit tunaenda nayo kupeleka mahali watu wangu. Unaweza enda usalimie nayo president. Away kit inaua.
Umesema hii yellow tu.
Hii yellow inaua. Usiseme ni ya Wakamba.
Yeah.
Hii yellow inaua. Hii ni gold. Yes. Hii
Other than this Chelsea, which other teams has the hottest kits so far in this coming into this season?
Kuna ingine ya Man U inaniua. Hiyo ya blue. Mi ya blue inani.
Man United away.
Yes, yeah, mi iko sawa kabisa. Yes, ya Arsenal pia haiko mbaya.
Away ama home?
Hiyo away. Yes.
Rating out of 5. Nipatie the top 5. Number 1.
For kits.
Yeah.
Chelsea number Man U
Chelsea number 1. Number 2.
Arsenal
Number 3 away kit, okay?
Away kit. Then kuna ya Man City pia nina ka whitish hivi. Hiyo pia naweza iweka.
Sema number 4.
Number 4.
Alafu zingine zinafuata.
Zingine zifuate. Hizo ni others.
Manchester United away kit. Mmetuona ni tubaya haki, ni twa blue. Unaweza dhani ni Chelsea inacheza. Anyway, next season Manchester United ikienda match zote za away wanawekewa blue is the color. Juu mbona we ni Red Devil alafu unaenda kutoa jezi ya blue? Mtuambie mbona mnatumia jezi ya blue kama hamtaki kujifananisha na the world champions. Alafu mnaanza conspiracy za kusema ati hii ndio ilicheza na Ronaldo. Unadhani Sesko ni Ronaldo? Unadhani Sesko atakuwa CR7? Mwache kutuchezea akili. Vitu jezi ni tubaya, tunakaa vibaya. Mmeishi kuingilia sijui Chelsea wametoa jezi mbaya. Twenu ni tubaya kabisa. Hata kale ka Liverpool kengine ni kabaya. Lakini ule twenu ni tubaya. Mtu anaweza dhani ni Chelsea lakini hata Chelsea hatuwezi vaa jezi mbaya hivyo.
Halo, Nataka tu rate hizi majezi za away, nimeona kila msee anaongelea timu yao wako na away kit noma. Watu rate, mimi naanza na Real. Away kit ya Real ni deadly. Away kit ya Real ni iko na vibe kama hii yetu ya last season ya green. Hiyo naipea, mimi naipea 10. Hiyo jezi nao ni noma. Hiyo lazima hata pia mimi nitabuy. Then kuna hii jezi ya Arsenal away kit. Hii Arsenal away kit ni more advanced ya last season, but last season ilikuwa na hiyo blue na ilikuwa na tu red hapa. Sasa hiyo wameongeza yellow, wameweka yellow. Mi hii jezi naweza ipea 8.5, si mbaya, iko poa. Then kuna hii jezi ya Man U. Hii jezi ya Man U sijui mbona watu wanai hype sana. Hii jezi sijaona kama iko na hiyo vibe ya Manchester United.
Juu ya siku ya mwisho niliona Man U ilivaa blue ilikuwa enzi ya Cristiano huko. So hiyo vibe ya Man U siioni kwa hiyo jezi. Lakini hiyo ndaipea 7.5. Na kuna hii jezi ya Chelsea. Hii jezi ya Chelsea nao ni deadly, hii ndaipea 9. Hiyo ni deadly afu last season bado Chelsea ilikuwa na black, lakini hii ni more advanced, hii imechochwa chochwa, hii inakaa poa. Hii ndaipea 9. Then kuna hii jezi ya Manchester City. Watu waiongelee sana lakini hiyo jezi ya Man City ni ngori. Hiyo nao ni noma. Hiyo mimi naipea 10. Hiyo mimi naipea 10 out of 10. Watu wanaongelea hizo majezi za Man U, Chelsea, Arsenal, hamjaona hii ya City. Hii ya City nao ni deadly. Alafu jezi zote mnapata wapi? Zele Sports Style Hub. Tuko na hizo jezi zote, both home, away, third kit Arsenal tuko na mpaka ile ya green special kit. Zote tuko nazo hapo. Zele Sports Style Hub. Namba iko hapo kwa bio na delivery ni free mpaka mahali huko. Zele Sports Style Hub.
Come to think of it, tungeacha kierere mingi, tungepunguza kierere mingi, tudelay na hii transfer ya Cucurella, eh? Tungedelay na hiyo transfer saizi tungekula nono, tungekula nono. Unaona vile wamewin nini World Cup? Ah, tungekula nono vibaya sana. Juu saizi market rate ya Cucurella imepanda vibaya sana. Hiyo ndo tungempeleka na 80, tungempeleka na 80 bila kuteta. So hii mambo ya kuuza ma players mapema season ya World Cup itabidi tumeregeza nyuma kidogo. Huh? Hapo tumepoteza podomo sana. Lakini anyway guys, tunajua tunajipanga vizuri. Yaani watu wangu, ile pesa yote tumepea Aston Villa, bado hawezi nunua Garnacho. Bado wanataka tulipe Garnacho part ingine na part ingine walipe. Aya, Aston Villa wanataka kuwa pia wa stingy sana. Yaani pesa kidogo tumewapea tu walipe 50. 50 peke yake. Nao tumewapea 130. Yaani waezi toa pesa kidogo hapo walipe Garnacho, Garnacho akuwe player wao. Si tumechoka na Garnacho. Garnacho kuna utoto. Garnacho amekuja Chelsea kana anasema hii ndio club anataka kufightia. Then aka delete picha zote ya Chelsea. Ah, Garnacho aende. Sisi hatutaki Garnacho. Na hii mambo ya loan, hatutaki mambo ya loan. Aston Villa walipe hiyo pesa yote. Garnacho aende kabisa. Eh? Hiyo pesa yote. Ai, Aston Villa, nyinyi pia acheni ustingy. Eh? Kwani uchumi imekuwa mbaya hadi Aston Villa? Ah.
My good love make you turn on.